Haleluya. Kaa kwenye kodi. Umpata?
Mwanaume kutoka Uingereza.
Yes. Na mapepo si hayapo, si ndio?
Hayapo kabisa, sina mapepo kabisa. Na yule mwanaume yuko tayari kunioa hata kesho. Ninapoongea hapa ameshakuja Tanzania, yani ni kufanya process kwenda naye nyumbani na mimi kuondoka kwenda Uingereza.
Esther, njoo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kulikoni mwanangu, unapita mbali kama vile ni kanisa ulijui?
Hapana,
Haya, mbona sikuni kanisani mwanangu?
kuna mambo yangu tu yaliingiliana mama.
Wapi mambo gani? Au unaona umeenda kwa walikokuwa ameenda Justin?
Hapana mama.
We mwanangu, hapa kanisani tumekulea sie, tumekubatiza sisi, lakini huonekani. Au huko unakosali ndo unapata amani?
Hapana, mambo yangu tu yaliingiliana. Mimi mbona kule siendi mama?
Hapana mwanangu, kuwa na amani. Kama unahisi moyo wako unakosali ndo unapata amani na faraja, uendelea kusali. Au hapa ndani mchungaji kakukwaza au kuna kitu kakufanyia kibaya?
Hapana mama yangu, mimi kama nilivyokuambia mambo yangu tu hayapo sawa.
Hapana, mimi ni mama mchungaji. Chochote unachokipata wewe jaribu tu kuliweka huru, au kama kuna tatizo lolote niambie.
Hamna shida mama.
Mimi sikuzuii kama kuna shida yoyote lakini ungeniambia, lakini sio kuwa bize, hutaki kuja kanisani, huonekani, unapita kanisani mbali kama vile unaliogopa ile kanisa.
Hamna shida yoyote ile mama, ila mambo yangu tu hayajakaa sawa.
Basi nakutakia maisha mema, ila tunakukaribisha.
Sawa mama, nitakuja.
Amina, karibu sana.
Sawa.
Hivi jina nikumbushe nani tena jina? Jina lako unaitwa nani?
Angel.
Angel. Angel, nisikilize sawa? Hii ni biashara. Sasa ukitaka kuniharibia biashara yangu, I say tutaonana wabaya. Na kuelekea au nikukate kwenye mshahara wako?
Hapana.
Sasa kwa nini unataka kuniharibia biashara?
Asi jamani, ndio ufike mpaka kwenye mambo ya kunikata hela. Si bahati mbaya tu, unajua mambo yenyewe pale tunadanganya. Kwa kuna muda mtu lazima ujikwae.
Usiseme hilo neno kudanganya. Usiseme hilo neno kudanganya. Wewe sema tu nilitoka kwenye hii basi. Usiniambie tena mambo ya kudanganya.
Okay, samahani, nilikosea.
Mara nyingi saa hizi nakuomba uwe unakaa kwenye kodi. Kaa kwenye kodi. Nitakutoa kama nilivyofanya kwa yule pale mwingine yule. Alivyotoka sikutaka kumnyenyekea. Yule nani yule binti mwingine. Naomba kaa kwenye kodi, sawa?
Sawa.
Sawa. Jumapili na ibada. Tulia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi sana siku ya leo, imekuwa njema. Tutafungua katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 na ule mstari wa 24. Somo langu la leo linazungumzia kwa habari ya nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho, ni siku za mwisho ambayo neno la Bwana lilisha tabiri kwamba jihadharini na nyakati za mwisho, zinakuja siku za mwisho ambazo ni za hatari. Watatokea manabii wa uongo wengi ambao watawadanganya wengi, watawafundisha watu vitu ambavyo si kweli. Lakini tutasoma leo kwenye Biblia hii kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Watatokea makristo wengi. Makristo ni Wakristo, lakini ni makristo watu ambao tayari wameingia kwa ajili ya tamaa zao wenyewe.
Amina.
Kama mnavyoona, tulikuwa na ndugu zetu wengi hapa tayari wameshaondoka. Wameondoka kwa ajili ya kunufaisha matumbo yao, wameondoka kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Nataka nikwambie leo ya kwamba Neno la Mungu ni kweli katika maisha yetu. Neno la Mungu ni uzima katika maisha yako. Neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia ya maisha yako. Hapa duniani sio kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wapitaji hapa duniani, tupo kwa muda. Safari yetu inaendelea. Safari yetu ni kumuona Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Wala usivunjike moyo, wala usikate tamaa. Nataka nikwambie leo ya kwamba Mungu peke yake ndiye Mungu aliyetuweka duniani ili tuishi kwa kumtumainia yeye pekee.
Amina.
Wala si kwa kuangalia manabii, kuangalia watu wengine ambao wanajifanya Mungu yupo kwao, lakini hayupo Mungu kwao.
Amina, amina.
Wapo kwa ajili ya kudanganya wengi, wapo kwa ajili ya kusudi la kuwapotosha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamewachukua washirika wengi, wameondoka.
Amina.
Wamedanganywa, wanafuata ishara na miujiza. Nataka nikwambie, shetani pia ana miujiza. Shetani pia ana ishara ambazo zinaonekana kwamba ni za kimungu, lakini si za kimungu, bali ni za kuwapoteza watu, ni za kuwaletea watu matatizo kwenye maisha yao, ya kwamba mngoje Mungu, usiwe na haraka, usikimbilie miujiza, usikimbilie ishara na mafuta na chumvi. Muujiza wa kwanza ulionao ni kumpata Kristo.
Okay. Unajua nimewaitia nini hapa?
Ndiyo mkuu wangu.
Na ibada ya unabii. Mmeshawapata watu kwa ajili ya kushuhudia?
Nikuondoe wasiwasi au tumeshawapata. Alafu kizuri kabisa kuna mtu mmoja ametoka mle mle ndani. Tumemweka sawa kwa Jumapili naye atakuwepo.
Mmewapata wangapi?
Tumepata wawili.
Jinsia gani?
Yupo wa kike na wa kiume.
Oh.
Mimi naomba tu usiwe na wasiwasi. Ni kuahidi tu mkuu, ni kwamba hao wawili ni chanzio tu cha mbele, lakini wengi wanakuja. Yaani ni kwamba mambo mazuri yanakuja, na imani utafurahi. Sisi ndo mabalozi wako wazuri namba moja, hatuwezi kukuangusha mkuu.
Sawa.
Grace my queen, bila wewe mi siwezi.
Huwezi nini? Mimi si binadamu mwenzio? Au ukiongea hivyo uone kama unamkufuru Mungu? Neno la Mungu linasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe umelaaniwa?
No Grace, lakini unanielewa eh? Mimi sijakutegemea kwa namna hiyo ambaye inafanya hadi nilaaniwe. Mimi nakuhitaji. Unajua tulivyokuwa Grace. Mimi nakuhitaji my queen, nahitaji kuwa na wewe.
Cobra, nisikilize nikwambie. Mimi sio Grace yule uliokuwa unamjua. Maana hapo mwanzo nimepitia mambo mengi sana, nimepitia matatizo mengi, hata hivyo na wewe unajua maswaibu niliyoyapitia. Kwa hiyo mimi nimegundua kitu kimoja kwamba nilikuwa napitia vile vitu kwa sababu nilikuwa sina Mungu ndani yangu. Nilikuwa sijaokoka. Hivyo sasa hivi nimechagua njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Nimeokoka. Naona nipo kwenye njia salama na sahihi. Hivyo kama na wewe utakuwa tayari kuwa kwenye njia moja na mimi, nioe.
Grace, kama swala ni kuoa, niko tayari hata kwa sasa hivi hapa. Niko tayari mpenzi.
Cobra, nisikilize nikwambie. Neno la Mungu linasema tusifungamanishwe nia zetu na watu wasioamini. Hivyo ukitaka kunioa mimi, okoka kwanza.
Sikiliza Grace, unajua hivi vitu haviendi kama hivyo unavyodhani. Inawezekana, lakini sio kama hivyo mrembo wangu eh? Nahitaji kwanza kuwa na wewe kama wewe au haikuwa hivyo tu ghafla. Nipe nafasi ya kuwa na wewe, hivyo vingine vitakuja mdogo mdogo.
Cobra, mbona kama huna nia njema na mimi? Kwa sababu mbona ni kitu kidogo sana unashindwa kuokoka kwa mtu ambaye una shida naye na unataka awe kwenye maisha yako. Kama hicho kitu tu unakishindwa, ina maana wewe ni mtu ambaye siwezi nikafungamana na wewe.
Grace, please, naomba unielewe, naomba unielewe my girl. Ukiwa tayari kuwa na mimi, mimi pia nitakuwa tayari kwenda huko.
Na wewe unatakiwa uwe tayari kwanza kuwa na mimi, ufungue moyo wako, umkaribishe Yesu ili uweze kuwa na mimi. Ufuate taratibu zote za kuweza kuishi na mimi. Umesema huwezi kuishi bila mimi, fuata taratibu. Huwezi kuwa na mimi kiholela holela, mimi nimeokoka. So sorry.
Grace, Grace. Ah, nani ukafanya hivyo?
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nipungie mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Kulikuwa na watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Nebukadreza aliwakamata wale pale watumishi wa Mungu, alitaka waabudu sanamu. Mgeukie jirani yako, sema sanamu. Lakini wale pale walikuwa na hofu ya Mungu, walikuwa wanamjua Mungu wa kweli, wakasema sisi hatuwezi kutii sauti yako, bali tunatii sauti ya Mungu, sisi tunasimama na Mungu. Makofi kwa ajili ya Mungu. Wakati naongea hapa, kuna sauti nasikia, kuna sauti nasikia, sauti nasema cha usiku, cha usiku, sauti kutoka ndani kwenye kijiji kimoja kinaitwa Sistila, somewhere Sistila, Sistila, yes. Roho ananionyesha sauti inatoka inasema cha usiku, Sistila.
Ni mama yangu.
Unasema njoo binti, njoo, njoo.
Ni mama yangu.
Cha usiku ni nani?
Cha usiku ni mama yangu.
Na wewe unakaa wapi? Au mama yako anakaa wapi?
Naka Sistila.
Sistila. Huyu hapa binti, mwangalie, wageukie waumini. Mnamuona huyu hapa binti?
Ndio.
Watumishi, mnamuona huyu hapa binti?
Ndio.
Nataka ninene na wewe.
Amina.
Kuna kitu kinanionyesha, sawa? Roho ananionyesha. Kila ukipata mimba, mimba inatoka.
Ni kweli baba, ni kweli.
Uongo kweli?
Ni kweli Apostle.
Nisikilize. Upo mahali salama, upo sehemu ya ukombozi, sawa? Okay, niangalie kwa macho yako ya nyama, kwa sababu bado hujapata macho yako ya kiroho. Lakini ukiwa unaniangalia kwenye macho yako, tunaangaliana. Niangalie, niangalie, niangalie cha usiku. Cha usiku ni mama yako. Na wewe unaitwa nani? Usiogope. Na wewe unaitwa nani binti?
Naitwa Pina.
Unaitwa Pina. Pina, kizazi chako kimeharibiwa. Kila mimba utakayobeba, mimba ujauzito unatoka. Uongo kweli?
Kweli, kweli.
Umetoa mimba, haujatoa mimba, mimba imeharibika.
Kweli.
Nisikilize, nisikilize. Mimba mitano mpaka sasa imeharibika.
Kweli. Ni kweli Apostle.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Unajua ni kwa nini mimba inatoka?
Sana.
Unajua ni kwa nini mimba inatoka? Kuna agano, agano la kiroho chafu, agano la nguvu za giza umefungana nalo. Kuna mwanaume alikuwa anaitwa Kanjunju, ulikuwa una date naye kwenye hicho kijiji cha Sistila, si ndio?
Ni kweli.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Okay, huyo Kanjunju ulivyokuwa una date naye alikuwa anakutumia pesa na ya kutolea ili uje magetoni, kwa lugha za vijana, magetoni eh? Anafurahia magetoni. Alikuwa anataka uje magetoni, lakini ulikuwa unakula nauli yake, hauji magetoni.
Ni kweli Apostle, ni kweli.
Amekutumia, amehangaika, amekutumia kila nguo nyingi, surprise mbalimbali, zawadi, huyo hapo Kanjunju, lakini wewe hujawahi kumuonyesha mapenzi ya dhati, haujawahi fanya naye kitu, yani kitu kile cha vijana, si ndio? Basi niseme huyo hapo Kanjunju, baada ya kutambua wewe unamchezea, watumishi sema kumchezea, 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 kumchezea. Baada ya huyo hapo binti, baada ya huyo hapo Kanjunju, baada ya Kanjunju kuona anachezewa na huyo hapa kijana na huyo hapa binti, baada ya kutambua kwamba huyo hapo kijana anatuma pesa na kutolea, lakini huyo hapa binti haendi kwenye mageto, sijui mageto kwa lugha zenu hizo, kwenye mageto kwa ajili za wewe ambavyo wao walikubaliana. Basi huyo hapo kijana akaamua kufanya mbinu moja. Sema mbinu moja. Mbinu moja. Na kitu ambacho wewe pengine hujui, babake Kanjunju alikuwa ni mganga. Kwa hiyo huyo hapo Kanjunju alivyoona wewe hauendi na vile anavyotaka, huyo Kanjunju akamwambia baba, baba, mimi nina binti moja mbili tatu, unasikia, natuma pesa zangu anakula, lakini haniheshimu, haji magetoni, haji kufanya chochote, hatujawahi fanya chochote, hujawahi mpa hata Haujawahi hata mpa romance, si ndio? Uongo kweli?
Ni kweli baba, ni kweli.
Mara nyingi sana mkionana unasingizia kwamba kuna wageni nyumbani.
Ni kweli.
Ukionana naye unasema niko nafanya haraka, ongea haraka, mimi naondoka, si ndio?
Kweli.
Sasa baada ya Kanjunju kumwambia babake, baada ya Kanjunju kumwambia babake, sawa, wakakuangalia kwenye darubini yao, kwenye kioo chao. Baada ya kukuangalia kwenye kioo chao, babake akastaajabu, akamgeukia kijana wake akasema, Kanjunju, huyu ndo binti? Kanjunju akasema ndiyo baba. Akasema mbona huyu hapa ni mpenzi wangu.
Fichua baba, fichua.
Sema tupone.
Mgeukie jirani yako, sema kuwa makini dunia sasa.
Kuwa makini dunia.
Mgeukie jirani yako, sema kuwa makini dunia sasa. Wewe ulikuwa kumbe ulikuwa una deti, unakula mayai na kuku wake. Kwa hiyo ulikuwa una deti na mtoto alafu na baba. Baada ya kuona wewe unaichanganya familia, unatembea na mtoto, the same unatembea na baba, basi familia ikafanya maamuzi magumu. Ndipo ikakaa kikao kizito, kikao cha uasherati, kikao cha uzinzi, kikao cha nguvu ya giza. Basi wakaamua kufunga tumbo lako na kuachia laana kwenye tumbo lako. Wakaweka uzao ambao non-stoppable, yani uzao ambao wewe hauwezi ukatoka, ule mtoto hawezi akatoka, bali ukibeba mimba, ile mimba inaenda kuharibika. Ile ni sadaka ambayo wao wanaenda kupeleka kwa mizimu. Sema sadaka.
Sadaka.
Ndio maana kila ukipata mimba, binti, mimba inatoka. Ile mimba inaitoka inaenda kwa ajili ya mizimu. Sasa nikwambie, umekuja kwenye kanisa la ApostoMboneke. Sema ApostoMboneke. Naenda kugusa. Gusa tumbo lako hapa. Gusa tumbo lako hapa. Nasema watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu njoo. Simama hapa. Simama hapa. Naona pia babake amemwekea mizimu huyu mtoto. Simama hapa juu. Nasema touch! Achia, achia tumbo hili, achia tumbo la uzazi, achia, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi. Toka, toka, toka. Achia binti huyu hapa, achia binti huyu hapa, apate uzao wako halali, apate uzao wako halali. Wamemvisha nguo ya ndani nyeusi, yeye anajua amevaa nyeupe. Toa uchafu huo, toa uchafu kwa mara ya kwanza, toa uchafu kwa mara ya kwanza. Toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Mtumishi wa Mungu, taratibu, mshushe chini. Naona akiachiliwa, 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 akiachiliwa. Akiachiliwa. Okay, subiri, subiri, subiri. Okay, mtumishi wa Mungu, nimeshika zile roho chafu zote, nimezishika hizi, nimezishika hizi. Ngoja zizi hapa, nataka nizikanyagie hapa, nataka nizikanyagie hapa. Binti, simama, simama. Ulikuwa mzito. Je, saizi ni mzito au mwepesi?
Najisikia mwepesi baba.
Luka mara tatu juu, luka mara tatu juu. Nisikilize sawa. Kuanzia sasa utaenda kujaza dunia kama Bwana alivyoagiza, sawa? Haleluya. Njoo. Samani, njoo binti. Njoo wewe. Sasa karudi kule uje umtolee Bwana, sawa, sadaka ya shukrani kwa kile ambacho wewe amekutendea, sawa.
Amina. Amina.
Haikuwa jambo jepesi, sawa.
Amina.
Pengine umehangaika, pengine mkawa mnagombana ukahisi sijui bibi yenu hivi na hivi, lakini kumbe wewe ulijifunganisha, sawa. Punguza mambo mengi, sawa binti, sawa.
Amina baba.
Sio kila mwanaume wa kutembea naye. Wakati huo sasa wote tusimame juu, tuje tujiungamanishe na sadaka ya huyo hapo mpenda wetu aliyeshikwa stomach yake akatolewa vitu akapata.
Tumaini sina damu yake Bwana, wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, tumaini sina ila
Sawa. Haleluya, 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 haleluya. Ukitoka uje ofisini. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante, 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 asante. Tumaini sina damu yake Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo sio sauti kwa wale watu ambao wamejazwa. Haleluya. Haleluya. Ibada ya unabii. Leo ni ibada ya unabii kama nilivyoambia. Nikiwa hapa mnaimba cha kutumaini sina, basi sauti na maono makali kiniambia ikinipeleka Coco Beach madafu, Coco Beach madafu. Haleluya kanisa! Haleluya kanisa! Wakati watumishi wa Mungu mnaimba cha kutumaini sina, kuna maono yananijia, sijui yanataka kusema nini na mimi. Kuna maono alafu sauti kali ikinipeleka ikisema Coco Beach madafu, Coco Beach madafu. Lakini pia kwenye ulimwengu wa maono naona kama vifo vya wanawake. Kuna mtu yoyote anajihusisha na mambo ya madafu au Coco Beach?
Ndo mimi baba, ndo mimi baba, ndo mimi baba,
Na? Hebu sogea mbele kijana.
ndo mimi baba. Kila nikitaka kuoa watu wanawake wangu wanafariki.
Nisikilize, nisikilize.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Gesa.
Unaitwa Gesa.
Ndio.
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa ibadani.
Ndio mtumishi.
Alafu kwa nini unavaa hii? Hii. Hebu toa mara moja, toa, toa.
Bahati mbaya tu baba, nimejisahau.
Unakaa wapi?
Nakata bata.
Unajihusisha na nini kijana?
Mimi najihusisha na biashara ndogo ndogo.
Okay, tayari. Hivi haya ni madini kweli eh?
Ah, madini tu madogo madogo hayo baba.
Ila ni madini kweli?
Ndio baba.
Okay. Nisikilize kijana, sawa? Unaitwa Gesa.
Ndio baba.
Unajihusisha na nini?
Najihusisha na biashara tu ndogo ndogo baba.
Lakini kwenye maono yako naona, sawa, kila mwanamke ambaye unataka umtolee mahali, sawa, anafariki. Uongo kweli?
Ni kweli baba, kweli kabisa baba. Ni kweli.
Na wewe unajihusisha na madafu, unauza madafu Coco Beach.
Ndio baba.
Kuna siku alikuja binti mmoja, alinunua yale pale madafu, ukammenyea vizuri, sawa?
Ndio baba, ndio.
Alinunua, sawa? Ile alikuwa anataka kupe change, ukasema keep change.
Ni kweli kabisa baba, ni kweli, ni kweli baba.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme. Mnamuona kijana huyu? Mnamuona huyu? Kafunga ndoa na jini. Kijana, kila binti nilivyokuambia unayedate naye anafariki.
Ndio baba.
Uongo?
Ni kweli kabisa baba, kweli.
Nisikilize, huyu kijana ni mfanyabiashara mdogo, lakini hilo hapo jini likapenda huduma yake ya madafu. Umeona mambo ya jini linatamani vitu vidogo kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Mgeukie jirani yako, sema wewe, je, wewe una hofu ya Mungu? Wewe unatembea na Mungu kila mahali? Ongea na jirani yako, ongea na jirani yako. Mwambie jirani yako unatembea na Mungu kila mahali. Haya, mwambie tembea na Mungu. Kuanzia sasa tembea na Mungu. Maana majini, mapepo, mizimu inapenda kutembea na mtu yoyote, kumtumia mtu yoyote kama alivyomtumia huyu hapa. Huyo jini alipenda huduma ya ukijana kisa madafu, na huyo jini ni wa kike, alikuwa na tamaa, jini ya tamaa. Alivyoambiwa keep change, huyo jini aka keep change. Huyu naye kijana akasema mwanamke si ni huyu, na huyu kijana hajawahi kumwachia mtu change. Uongo kweli?
Ni kweli baba, ndio kabisa ni baba.
Ile siku ndo ikawa ya mara kwa kwanza.
Ndio baba kabisa.
Kwa hiyo sasa huyo jini yupo Coco Beach, alifiwa na mpenzi wake. Kwa hiyo jini huyo ni mjane. Alivyompata huyu anamtumia. Ukilala usiku, ukiamka unakuta jasho. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa baba, ni kweli nantiririka sana yani. Jasho inakuwa jingi yani baba.
Jasho halitoki ni kwa sababu uko kwenye sehemu hatari. Sema niko kwenye sehemu hatari.
Nipo kwenye sehemu hatari.
Ni kwa sababu jasho linakutoka ukilala, ni kwa sababu huwa analala kwenye maji. Unaweza ukasema amelala kitandani au kwake, lakini amelala kwenye hiyo bahari, katikati ya maji. Huyo jini akiwa anafanya yake kama anavyofanyaga chumbani. Mgeukie jirani yako, sema na wewe bado unashangaa kama aposto.
Ongea na jirani yako, sema na unashangaa kama apostle. Ni kwa sababu majini yanatutumia sisi wanadamu endapo kama hatujajishikamanisha na Bwana. Kwa hiyo jini yoyote yule atakavyokuwa anakutumia, maanake yeye anakuendekeza, yeye anakudrive crazy, anakuendesha sawa. Akisema nenda huku, akisema nenda huku, unaenda huku sawa. Akisema kaa chini, unakaa. Akisema tutembee hivi, tutembee hivi, kisha sijui unanipata, unasikia? Ni kwa sababu jini anakutumia wewe. Kwa hiyo wewe kijana umetumiwa na jini, umelala na jini maskini, unasikia? Na huyo jini ana mimba.
Ndio baba.
Lakini je, nataka nikukomboe na kuuliza swali moja la mwisho. Upo tayari kutembea na jini au nikukomboe?
Baba nikomboe baba, baba nikomboe, kuna huo mtego ninasue babangu.
Sikiliza, nikuombee kwanza ndio utoe sadaka au utoe sadaka ndio nikuombee?
Niombee kwanza baba.
Haya, weka kwanza advance. Okay, wanaounganisha na una advance. Mapepo leo yanaenda kukimbia. Toa haraka, toa haraka, toa haraka. Tukae kwa ajili ya kumkomboa mwenzenu. Usimguse, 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 usimguse.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakiona.
Mungu anakuona. Toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona paka.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe,
Moyoni mwako.
Kijana, sawa. Shika sehemu ya chini ya kitovu. Shika chini ya kitovu. Kitovu chako kiko wapi?
Kipo hapa baba.
Chini ya kitovu ni wapi?
Kipo hapa baba.
Chini ya kitovu ni wapi?
Hapa baba.
Shika hapa. Sawa, chini ya kitovu. Shika tena hapo, shika, shika mikono miwili.
Sawa baba.
Shika mikono miwili.
Sawa baba.
Nasema Baba! Baba! Kijana nimemleta kwako. Ni kijana, ni malaya, anatembea na majini, lakini kuanzia sasa na stop. Relation, nasimamisha relation. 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 Nasimamisha relation. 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 Mahusiano ya yeye na huyo hapo majini. Mahusiano na yeye na huyo hapo majini. Na kila aina ya kila chochote navunja, navunja na nibebee huko chini. Mtumishi wa Mungu, Justin uko wapi? Mbebe kitu. Ah, okay. Amevaa nguo ndani, angalia kabisa amevaa. Okay, sawa, twende. Okay, navunja kila relation ambayo jini anapendea huyo hapa. Navunja kila damu hilizi chafu ambazo amefungwa na huyo hapo jini ya Coco Beach. For name of your name. Na nyonga mizizi yote. Nyonga mizizi yote. Amen. Yes, nisaidie, anataka na Toka! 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 Hallelujah. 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 Nyanyuka malize ile pale. Nusu iliyobaki toa advance. Toa ndugu, toa. Sema neno moja kwa ajili ya uponyaji.
Bwana kaniponya. Mwenyezi Mungu ameweza. Kwa kweli najisikia huru kabisa ni.
Usisahau kusema Apostle Mboneke ni mkuu. Sema neno moja.
Bwana kaniponya. Namshukuru sana Mungu. Apostle Mboneke kaniponya jamani. Ameniponya Apostle Mboneke. Apostle Mboneke kaniponya jamani. Hakika anaweza. Hakika anaweza. Apostle Mboneke kaniponya jamani, hakika anaweza.
Okay, simama. Simama hivyo hivyo, sawa? Simama hivyo hivyo. Nakutabiria, nakutabiria. Okay. Kesho kutwa, sema kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Mida ya asubuhi.
Mida ya asubuhi.
Kabla jua halijawaka.
Kabla Jua halijawaka.
Yani sunrise.
Yani sunrise.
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 Sunset.
Sunset.
Saka navigation.
Saka navigation.
Saka navigation.
Shaka navigation.
Saka navigation.
Shaka navigation.
Kakae. Kakae.
Asante.
Haleluya.
Haleluya kanisa. Okay, sasa na tangazo moja kutokana na muda ambao sio rafiki. Jumapili ijayo Apostle Mboneke sitakuwepo mahali hapa, ndaenda Mbeya kwa ajili ya huduma, sawa? Haleluya. Lakini maagizo yote kanisa namwachia mtumishi wa Mungu Justin. Justin njoo. Sawa.
Ndio.
Naenda Mbeya kwa ajili ya kuwafungua watu.
Amen.
Kwa hiyo nakuachia hii hapa kanisa, sawa?
Amen.
Sawa. Kwa hiyo cha kuzingatia ni hizo bahasha. Kuna hizi bahasha utawagawia, sawa?
Ndio Bwana.
Yes, nishaziombea.
Sasa.
Upako upo humu, sawa? Mafuta nimeyapaka mafuta, sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini utaratibu ni ule, sawa? Kama unataka unione mimi saa hizi ndo naenda hivi, naondoka naenda ofisini, utajaza form, utatoa sadaka haraka haraka, utaniona, utaondoka. Haleluya. Haleluya.